Kila kitu nafanya, hisia zangu zote nazionyesha juu yako. Nakuhitaji. Mbona unifanyie hivyo lakini?
Mimi nimekaa nimesubiria simu nikaona bora nije nitulie hapo hapo uliponiahidi.
Ni kweli kwa zamani binamu ilikuwa ni changamoto, hususan katika mila na tamaduni za enzi hizo. Ila kwa sasa nadhani hiyo miko tushaivunja.
Mwambie naye anamuita.
Mwambie mpenzi wake.
Alafu na kingine usichokijua. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Ulipolalia wewe mwanzo nimeamkia. Mimi ni mtoto wa mjini. Unisumbui wewe.
Sasa ukiwa mwepesi hivyo mdogo wangu si watakulamba sana.
Huyu dada mwenyewe ni dada yupi? Lizi. Lizi? Eh.
Na sioni kwengine kwa kwenda zaidi yake. Nitakwambia tu siku moja utamjua, ila sio kwa leo.
Ujue mimi ni dada yako.
Mama, mimi sioni tatizo lolote ukuja kunipokea mimi begi. Huyu ni ndugu yangu na hizo maana mnazozileta hapa hazistahiki. Kwani kuna ubaya gani kuja kunipokea begi mimi? Eh? Dada, hii tabia umeianza lini?
Mke mwenyewe kule analala kama gogo tu. Hamna vionjo vyovyote, lakini we mwadawa. Kweli we dawa.
Wow.
Mwanangu hichi kifaranga ndo kije kioa familia yetu. Oya wewe, kwanza umetuona si tulivyo. Ni majitu fulani yameenda hewani afu unakuja kuniletea kifaranga kama hiki.
Yaani kama mimi yani namshangaa mtoto barazuni yule hana heshima. Binamu yake yule.
Kake mvuta bangi.
Eh.
Hey! Hello!